Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mfuatiliaji wa Fikratul Muhibbi, karibu katika kipindi chako cha Faqsusul Qasasa, na leo nitakuletea historia ya wanazuoni waliotumikia Uislamu hadi wakasahau kuoa na wengine kuolewa. Hakika ukiona vyelea ujue vimeundwa, ukiona elimu iko ujue kuna watu walipoteza wakati wao, wakapoteza mali zao, wakapoteza na umri wao katika kuihudumia hiyo elimu. Hata leo wakazijaza maktaba za Uislamu kwa elimu. Mabwana wakubwa hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ni wenye kukaa katika daraja za juu za peponi pamoja na mitume na manabii. Miongoni mwa waimamu waliotumikia Uislamu hadi wakasahau swala zima la kuoa. Imamu wa kwanza tutakayezungumza ni Imamu Nawawi, Imamu al-Muhaddith al-Faqih. Bwana mkubwa huyu ni mmoja wa wanazuoni muhimu sana katika elimu. Bwana mkubwa huyu ndiye aliyeshahirisha Sahihul Bukhari, mbali na kuwekwa kwa sherehe nyingi zilizofanywa na wanazuoni wengi, lakini sherehe yake ikapata umaarufu wa kipekee kwa ustadi uliotengenezeka. Al-Imamu Nawawi ndiye mtunzi wa kitabu cha Riyadhu Salihin, ndio mtunzi wa kitabu cha Matinu Arbauna Nawawi. Usiolijua kuhusu Imamu Nawawi ni kuwa ni miongoni mwa maimamu walioishi umri mchache, lakini walifanya makubwa sana katika ulimwengu. Hata tarehe inashindwa kumwelewa ni nani.